Karibu kwa mara nyingine tena kusikiliza habari kutoka Grand Lac 1 TV. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza alama ya kengele, comment and share. Hapo utakuwa umetuunga mkono 100%. Grand Lac 1 TV, the sound of news.
Kulingana na gisi unafanya kazi, wewe ndiye unafanya kazi yako. Kwenye kila kazi kuna changamoto. Jinsi wewe unaona hapa kwenye kazi yako, hii kazi yako inaikizi mahitaji yako yote? Sijui wewe kwa upande wako unaweza kusemaje?
Ndiyo sana, nashukuru kwa hilo swali. Kuhusu kipato kinaniingizia, labda niseme mwanzo tu ndo ilikuwa ngumu. Ndo nilikuwa mahitaji yangu hayazipitishi yote kwa ujumla, ila hivi namshukuru Mungu mambo yanaenda mdogo mdogo. Sema tu ni wakati tu, kama gisi unavyoanza sio ndo gisi utabaki, maana utasonga mbele kidogo hivyo, maana hivi ni afadhali.
Ndugu kinyozi, unajua kwenye kila kazi kuna changamoto zake, na naweza sema kidogo kuhusu mambo ya taarifa. Mtu anaweza fika, anakaa chini, ananyolewa, anatoa pesa ambayo yuko kwenye taarifa, na ndio maana ukienda kila sehemu utakuta taarifa zipo, wanaweka taarifa ya mtu mkubwa na taarifa ya mtu mdogo ili kunywesha. Sasa sijui hapa taarifa ya nyinyi kwenu mnatumikishaje? Taarifa zipo ambao mnaweka hapo kama kawaida, au mtu anafika tu ananyolewa ndo anatoa hela ambayo anahitaji, au akishamaliza kunyolewa ndio akiuza bei unamwambia bei kadhaa, au kuna taarifa kamili kabisa ambayo mmeshapanga nyinyi kama vinyozi ambao mnaheshimu kazi yenu? Kwa sababu mtu akishafika anakuta taarifa ipo hapo, atakaa chini, ataleta pesa ambayo imewekwa hapo. Sasa sijui nyinyi upande wenu taarifa yenu ikoaje ya watu wakubwa na watu wadogo, sijui unaweza kusemaje?
Kwa swali yenu, mimi hapa taarifa ya kunyoa hapa ni kawaida tu sana, sababu ni Burundi na ni Buyenzi. Maana yake nikisema kwamba kuhusu vitu ya kunyoa hapa Burundi havina thamani sana kama zingine nchi. Maana yake hapa mtoto tunamnyolea franga 1000, mtu mkubwa 2000. Maana yake mtu mkubwa inaeleweka kama ni 2000, mtoto 1000. Maana yake watu wote wanajua kama ndo hivyo. Na ingine kitu tunapaka black hapa, tunapaka black, mtu nywele zinaenda zinatakata zinafanana vizuri. Ukiwa sasa unapakiwa na black vyote kwa umoja, kwa ujumla yani inafikiri inakuwa franga 5000. Ndio.
Karibu kwa mara nyingine tena kusikiliza habari kutoka Grand Lac 1 TV. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza alama ya kengele, comment and share. Hapo utakuwa umetuunga mkono 100%. Grand Lac 1 TV, the sound of news. Karibu kwa mara nyingine tena kusikiliza habari kutoka Grand Lac 1 TV. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza alama ya kengele, comment and share. Hapo utakuwa umetuunga mkono 100%. Grand Lac 1 TV, the sound of news.
Asante sana ndugu kinyozi, tumefurahi sana kwa kutukaribisha hapa Buyenzi katika mkoa wa Bujumbura. Tunategemea na siku nyingine tena tukitaka kurudi hapa, najua utatukaribisha vizuri pasavyo.
Ya, asante sana tena tunashukuru. Mungu akubariki. Haya, shukrani sana kabisa.
Shukuru kwa interview yenu, kwa mahoji yenu, nashukuru sana kabisa. Karibu tena. Na wa vijana niwape tu kwamba mfanye kazi, mwache kudharau kazi. Kazi ya kinyozi na mimi mwanzo nilikuwa naidharau, lakini hivi afadhali, sio kama mwanzo. Maanake fanya kazi kijana, usikati tamaa hivyo.
Haya, asante sana, asante sana. Tulikuwa Bujumbura jijini Burundi, yaani maeneo ya Uswahilini hapa, kata Uswahilini Buyenzi. Yaani tumeenjoy kabisa, kuna watu wanapiga tarabu, kuna yaani msondo huvo. Yaani hapa mtu anakumbuka kama Tanzania, yaani visiwani Zanzibar kule nini, ndio hivyo tena. Haya, kila la msiki, kila liwe mwanzo lazima liwe na mwisho.